Ulimwengu unapoadhimisha siku ya amani, hali usalama iliimarishwa katika eneo la Westgate jijini Nairobi. Hiyo ikilingana miaka 10 kamili tangu shambulizi mbaya zaidi la kigaidi kufanyika katika eneo hilo. Magaidi walivamia eneo hilo tarehe 21 mwezi Septemba mwaka 2013 na kuua takriban watu 67. Katika kaunti ya Machakos, mashirika tofauti likiwemo lile la Msalaba Mwekundu, Chuo Kikuu cha Machakos pamoja na asasi za serikali zilishirikiana kuadhimisha siku hiyo. Akizungumza katika Chuo Kikuu cha Machakos, naibu wa kamishna wa kaunti ya Machakos David Rotich akisema serikali itashirikiana na mashirika mbalimbali katika kuhakikisha amani inaendelea kudumishwa.
And even as we tackle the challenges facing us, we need that peace. As government, the national government, we are ready and willing to partner with all organizations that are focused on preaching the message of peace.
Mary Kituku, ambaye ni mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Machakos, alisema wanarika hutumiwa na wanasiasa kuzua vurugu kwa manufaa yao ya kibinafsi, huku akiwataka kuwa katika mstari wa mbele kuhubiri amani humu nchini.
I would like to tell the youth in the country that we have been used, we have been misused, actually, that is the word, by our politicians to collaborate in corrupt manner to settle political wars. This time round, we are saying no, we will not be used. We are the leaders of today. And I would like to talk to the politicians. I'd like to urge the politicians. Mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Amani, amani, amani. We will speak of peace. We will preach of peace. Because the peace that you are enjoying today has prompted us to have refugees from other countries.
Gilbert Ashukuru, ambaye ni mkimbizi kutoka Kongo, alisema amani ni muhimu kwa ustawi wa nchi, huku akiwashukuru Wakenya kwa ukarimu wao na kuendelea kudumisha amani.
Wealth, either wealth, money, prosperity, yes, you buy peace, right? There is nothing valuable, nothing which is more important in any human's life is peace. We are currently having Congolese, Sudanese, Rwandese, Ethiopian fleeing in Kenya. Now, feeling at least a sense of happiness. Kenyans are very good people.
Naibu wa makamu wa chansela wa chuo kikuu cha Machakos Profesa Mwita alisema wao kama chuo kikuu wamejitolea kuelimisha vijana kuhusu umuhimu wa amani, huku akishukuru serikali kwa juhudi ilizotia kuhakikisha amani inadumu nchini.
Machakos University students fraternity has been organizing various events, including cultural events that promote peace, because we know that without peace in this university, we will actually destroy the youth of this country. And in solidarity, and we thank very much the government for ensuring that we, being part and parcel of the entity of the government, we are celebrating and participating in promoting peace in our own way in Kenya.
Isaac Musyoka, Undugu TV.